Dhumuni au lengo la mafunzo haya kama ilivyoelezwa wakati wa ufunguzi wa mafunzo, lengo la kuwepo hapa kwa siku tatu lilikuwa ni kukumbushana majukumu ya tume katika uratibu, usimamizi na uendeshaji wa uchaguzi, majukumu ambayo baada ya uteuzi wenu sasa mnao wajibu wa kutekeleza kwa niaba ya tume. Katika mafunzo haya mmepitishwa katika maeneo mbalimbali ambayo sio mageni kwenu, lakini yapo maeneo mapya yaliyotokana na kuanzishwa kwa sheria mbili mpya, sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 pamoja na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024. Maeneo mapya ambayo natumaini mmeyaelewa kwa kutaja machache, mfano namna ya kushughulikia maombi ya watu wanaoomba kupiga kura moja ya rais nje ya vituo walivyojiandikisha, kushughulikia iwapo yatajitokeza mgombea mmoja wakati wowote kwenye kampeni na kushughulikia usimamizi wa kura zitakazopigwa kwenye magereza. Haya ni machache ambayo hayakuwepo kwenye sheria zilizopita na hakuna mwenye uzoefu nayo. Kwenye upande wa matumizi ya vifaa, ndugu washiriki wa mafunzo, katika maeneo mbalimbali tuliyopita wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, tuliona changamoto ya kutobandikwa mabango yaliyopaswa kubandikwa ili kumwelekeza aliyekuwa na sifa za kuandikishwa na wadau wengine kujua mahali kituo kilipo. Jambo tunalowasihi ni kuwa lisitokee kipindi hiki cha mchakato wa uchaguzi. Hivyo natumia nafasi hii kuwahimiza kuwa ubandikaji wa mabango, matangazo, orodha ya majina ni kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazosimamia uchaguzi. Hivyo ni wajibu wenu kuhakikisha mabango, matangazo, orodha ya majina na vyote vinavyotakiwa kubandikwa kulingana na kalenda ya utekelezaji wa majukumu ya uchaguzi unafanyika ili kuepusha malalamiko ya ukiukwaji wa masharti ya sheria na kanuni za uchaguzi. Katika utoaji wa taarifa kwenye vyombo vya habari, washiriki wa mafunzo, katika utekelezaji wa majukumu yenu mnapaswa kutoa taarifa mbalimbali kwenye vyombo vya habari ili kuwajulisha wananchi na wadau mambo mbalimbali ya uchaguzi. Nitumie fursa hii kuwasihi kwamba iwapo kutakuwa na uhitaji wa kutoa taarifa, jiridhisheni. Jiridhisheni kwanza kabla, na ikiwezekana washirikisheni wenzenu au washirikishe mwenzako kabla ya kutoa taarifa. Hakikisheni mnajiandaa kabla ya kukutana na vyombo vya habari. Pima taarifa yako unayotaka kuitoa kabla haujaitoa ili kuepuka kuleta taharuki badala ya utulivu katika eneo lako na nchi kwa ujumla. Ndugu washiriki wa mafunzo, tarehe 15 Julai 2025, kabla ya kuanza mafunzo mlikula kiapo cha kutunza siri. Kiapo hiki kipo kwa mujibu wa kanuni ya 8 ya kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Ukiukwaji wa kiapo hiki kwa kuanza kutoa taarifa za siri ambazo tume haikukupa maelezo kuzitoa katika utekelezaji wa kazi zako, maana yake itakuwa unatenda kosa chini ya sheria na utawajibika kwa kosa hilo. Hivyo sasa yapo makundi sogozi, kumradhi, hivi sasa yapo makundi sogozi ya WhatsApp. Jitahidini katika kipindi hiki muyapunguze ili msije kukosea kutuma taarifa ya aina yoyote katika makundi hayo ambayo haikutakiwa kutumwa huko. Ndugu washiriki wa mafunzo, moja ya majukumu yenu ni kupokea na kukagua vitambulisho Na barua za watendaji wa asasi na taasisi zitakazokuwa zimepewa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura au kuwa waangalizi wa uchaguzi. Hakikisheni mnajiridhisha kwanza iwapo katika orodha ulionayo au utakayotumiwa na tume huyo mtoaji wa elimu ya mpiga kura au mwangalizi au asasi au taasisi yake wamepangiwa katika jimbo lako. Pale ambapo utabaini hajapangwa katika jimbo husika, wasilisheni taarifa haraka tume kwa ajili ya kulishughulikia. Kazi ya uangalizi wa uchaguzi ni kutazama uchaguzi kama ilivyofafanuliwa katika mwongozo wa uangalizi wa mwaka 2025 na sio vinginevyo.